Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Kikosi changu kiko vile vile hapo nyuma ninaye Che Malone Fondoh.
Mlangoni, tuanzie mlangoni.
Tunaanza mlangoni. Mlangoni naona yule yule bwana mdogo, kwa sababu kama kadaka penalti tatu, si tutamweka nani zaidi yake yeye? Umeona bwana, atadaka yule Al Salim, namkubali sana yule bwana mdogo, yuko vizuri. Alafu huku na Che Malone, huku na Inonga Baka, huku na Shomari Kapombe, Show me the way, anazijua dabi, na huku nitamweka Tshabalala Zimbwe Junior. Zimbwe hii yani ni kijana ambao anaongoza kucheza dabi nyingi kuliko mchezaji yoyote hapa Tanzania au pale hapa Simba. Ni kijana ambao amecheza dabi nyingi, amna kama Tshabalala. Kwa hiyo Tshabalala atakuwepo, tutaendelea kumuhesabia dabi yake ni angapi, ila ni kijana ambao yuko vizuri. Tunakuja pale katikati, anakuja si mwingine ni Putin. Putin yawepo, akisaidiwa na nani? Ananitoka jini. Fabrice Ngoma. Sawa bwana, akisaidiwa na Fabrice Ngoma. Alafu huku pembeni nitakuwa kama kawaida nina Saido. Umeona bwana, Saido, winga Saido, winga Kibu Dennis, katikati pale mzee wa kuchafua Clatous Chama, alafu mwingine ni na pale nitamweka pale pale yeye mwenyewe Job Baleke ndio atakayemaliza kazi. Yaani kikosi changu mimi kimekamilika kina mbambamba kikosi chote. Yaani Moses Phiri yeye ni mtu wa kumalizia game. Moses Phiri akiona mmerudisha goli la Baleke, sasa mimi nakuja kukandamiza msumari. Kwa hiyo Moses Phiri kazi yake ni kukandamiza msumari akisaidiwa na bwana mdogo aliyoingia naye. Ni nani? Ni Konde Boy. Konde Boy ndio atakayempa assist, anaenda kumaliza kijana Moses Phiri.
Eneo la katikati hapa nimeona umemtaja Fabrice Ngoma na Kanuti Putin. Kitu gani pengine ambacho umefanya combination ya hawa watu wawili, ikiwa tulikuwa tunaona combination nzuri kwenye dabi ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanuti Putin? Leo hii wewe umekwenda kuibadilisha kidogo, umemweka Ngoma, umemtoa Kanuti, umemtoa Mzamiru.
Nimemweka Putin nikamtoa Mzamiru kwa sababu yani unajua huyu kocha wetu ni mtu mwenye akili. Unajua hakuna mtu ambao hajawahi kufeli kwenye maisha kama Mbrazili. Mbrazili hajawahi kufeli kwenye maisha popote pale, awe mchezaji awe kocha. Kwa hiyo alivyoona bato ya Kanuti na Fabrice Ngoma alishaitumia, akaona bato ya Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma ameiona, Mzamiru Yassin na Kanuti pia ameiona, akaona kikosi hiki cha Kanuti na Fabrice Ngoma hiki ndio kikosi ambao kitakuwa cha namba moja. Tukasema sawa, sisi hatuwezi kumpinga kocha wetu uko vizuri. Kwa hiyo ile bato ile inamletea, unajua unapokuwa bato inakuletea manufaa katika timu yako, basi unabidi uende nao vile vile. Ila ukiona kwamba hii bato hii kwamba hainiletei manufaa katika timu, basi unabidi uangalie kikosi ambacho kinakuletea manufaa. Kwa hiyo kikosi nilichokitaja mimi kiko sahihi, mimi niko pamoja na Robertinho.
Hapa naona umejaribu kuzungumza kikosi japo kwa ufupi sana. Umemweka Kibu Dennis kama winga. Na malalamiko mengi ambayo watu walikuwa wanalalamika kuhusu Kibu Dennis, Kibu Dennis kuna mipira ambayo anapaswa kuasisi, lakini yeye ni kama anaforce sana kufunga. Huoni labda pengine hii itawaletea itawapunguzia kitu fulani hivi kuelekea kwenye hii dabi?
Tunakumbuka mechi ambayo tumecheza na Da Young African, tulimefunga goli moja mbili bila. Ile mechi ile mpira ule aliochukua Kibu Dennis, kuna mwenzake alikuwa anamwambia nipe mimi nikafunge, ila Kibu akamwambia hakuna, sikupi hii ngoma, mimi naipiga moja kwa moja. Ule bwana alijamba mara tatu, sawa, mara tatu. Tumemwambia kwamba Kibu ana maamuzi yake binafsi, kwamba ana control mpira, ana maamuzi pia, akitaka kukupa pasi anakupa pasi, akitaka maamuzi yake yeye mwenyewe anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Kibu Dennis anakandamiza, goli linafungwa. Unajua tunavyosemea kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo Imezatiti kila kitu. Simba unapomwambia Kibu Denis anza, anajua majukumu yake. Ndio maana kocha Robertinho sisi hatuna dhambi naye. Sisi hatuna dhambi na Robertinho. Kama kuna dhambi basi mimi nitaibeba dhambi yake. Lakini mimi na imani kwamba Robertinho ni kocha ambaye hana uweredi mkubwa, katoka Brazili kuja kufanya jambo lake. Na maana sisi kwenda kumuiba kule Vipers kumleta hapa, tunajua kwamba ule Robertinho kazi yake ni nzuri. Umeona bwana, kawakanda Yanga akiwa kule kule nani Vipers. Amewakanda Yanga na hapa amewakanda mara mbili akiwa na Simba. Hii inaenda kukandwa ni mara ya tatu. Nawaambia wana Yanga wenye roho nyepesi wasije uwanjani, wabaki kule, kwa sababu nina imani kwamba wataanguka wengi, wataanguka na pressure. Bora wabaki nyumbani kwao. Kama pressure itawapanda watapepewa wakiwa nyumbani, wapewe hata kahawa wanywe, washushe pressure. Kwa hiyo nahakikishia kwamba sisi hatuna mambo ya kwenda kuanza kubeba wagonjwa wa Yanga kuwapeleka hospitalini. Na ninasema kwamba pale Temeke naomba ile hospitali iwe standby kupokea wagonjwa wa Yanga, kwa sababu wataanguka wengi sana. Najua wengi wana pressure sana, watakuja na matokeo yao mfukoni, kitakachowatokea wasije wakatulaumu kama 2011 12 tulivyowafunga goli 5-0. Umeona bana. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga wakae kwa kutulia, huu mziki wasije wakauvamia.
Sako Simba kwenye kikosi ambacho umekitaja first 11, nje ulimweka Luis Miquissone pamoja na Moses Phiri. Combination hii ya Moses Phiri pamoja na Luis Miquissone imeonekana kuzaa sana matunda. Yaani ni kama wana kitu ambacho kinawafanya wapushi sana timu. Kwa upande wako umeanza nao sabu. Huoni labda pengine wakianzia sub Luis Miquissone na Moses Phiri inaweza ikaicost timu kuchelewa kupata matokeo?
Kama tulivyokutana au kama juzi ambapo Moses Phiri baada ya yeye Baleke kufunga goli afu likarudishwa, yeye akawa ameshaangalia makosa. Unajua kuna wachezaji wako nje, sio kwamba hawajui, wako nje kwa ajili ya kuangalia makosa kwamba hapa mwalimu ukiniweka mimi naenda kumkaba mtu fulani, mtu fulani anaweza kutumia madhaifu yake mimi nikafunga goli. Kwa hiyo Moses Phiri na Konde Boy kazi yao ni kuangalia makosa yaliyokuwepo ndani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaenda kusawazisha makosa, tunasawazisha makosa, tunasawazishaje? Ndio kama hivyo kwamba uingia wewe kamkabe mtu fulani, anaona ana udhaifu, atakuwa ameshachoka muda huo, wewe nenda akakandamize, kawakimbize, nenda akakandamize. Kwa hiyo kikubwa kinacho wanapowekwa nje wachezaji kama hao ni watu ambao wanaweza kusoma mchezo wenzao ambao wametangulia wanachezaje, na udhaifu wa timu ambao pinzani iko udhaifu wake uko sehemu gani. Ndio maana mchezaji huwa anaachwa nje kwa ajili ya kuangalia makosa.
Sako Simba, neno lako la mwisho kuelekea Kariakoo Derby ni lipi?
Neno la mwisho kuelekea Kariakoo Derby, najua channel hizi zinaangaliwa na watu wengi hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi nawaambia tu sisi kama wana Simba tumeshazoea kujaza uwanja. Kwa hiyo kesho Jumapili saa 11 gemu inaanza, saa 4 mwe mmeshaanza kuingia uwanjani. Njoeni tuingie saa 4, kuna burudani nzuri ambayo ni nyingi, ambayo utaenda kama vile ni mtoko wako fulani, ni sikukuu yako fulani, toka na familia yako, toka na mkeo, toka na mpenzi wako, njoo Taifa angalie game. Alafu uzuri wake kiingilio ni rahisi sana, na kiingilio hichi tumefanya rahisi kwa sababu wenzetu sio wapenzi wa kuingia wengi, labda walipio viingilio ndio waingie kwa wingi, lakini sisi tumewekea viingilio hivyo na wenyewe pia wajaribu kuingia kwa wingi, japo hawaleti hamasa yoyote kwa sababu wanajua kwanza mzigo wote wanachukua Simba. Nyinyi njoeni kwa wingi, njoeni muangalie mechi dabi ya Mzizima Kariakoo Derby.
Sako Simba, nikushukuru na nikutakie kila laheri katika mchezo wa.
Nashukuru sana, naona na mtani wangu anataka kutia neno kama sawa, na yeye atie neno, mtani wangu yuko hapa.